Hatimaye shule ya msingi ya Makalala inayochukua wanafunzi wenye mahitaji maalum iliyopo katika halmashauri ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi imeanza kufanyiwa ukarabati wa miundombinu yake iliyokuwa katika hali mbaya. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji huo Saada Mwaruka amesema ukarabati huo utafanywa kwa fedha za halmashauri ikisaidiwa na serikali kufuatia agizo la serikali la kuiangalia shule hiyo kwa jicho la pekee. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga Saada Mwaruka amekiambia kikao cha baraza la madiwani kuwa agizo la serikali limeanza kutekelezwa kwa kutenga kiasi cha shilingi milioni 3 kuendelea na ukarabati, huku jiko la shule hiyo likiwa limekamilika. Serikali kuu imetoa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli mpya zitakazokidhi mahitaji ya watoto hao wenye ulemavu.
Pamoja na hayo, tuna mpango wa kukarabati kisima kwa ajili ya huduma za watoto pale. Kisima kidogo kilikuwa na matatizo, kwa hiyo tutaweka pampu ya umeme kwa ajili ya kuvuta maji, kurahisisha mazingira ya watoto wasiende mbali kuvuta maji.
Ukarabati wa shule ya msingi ya Makalala unafuatia ziara ya naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo aliyoifanya mwishoni mwa mwaka jana na kujionea uchakavu wa miundombinu, uhaba wa mabweni miongoni mwa changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Lini katika vikao vyenu mje kujenga jengo moja? Haiwezekani. Haya majengo yatokea miaka hiyo, lakini hamkai kufikiria jinsi gani Tanzania kutenda kamati zenu na nini vipi, lakini mje kujenga bweni moja.
Madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga wameridhishwa na hatua hiyo ya ukarabati wa shule ya Makalala, lakini wakaishauri serikali kutenga fedha kwenye miradi ya maendeleo iliyoibuliwa na wananchi ili wasikate tamaa ya kujitolea.
Pamesha pauliwa kila siku wanashinda wanazembua wakisubiri pengine kutakuwa na chochote tuweze kuona hata kama kingekuwa kidogo. Sasa ni kuombe.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Makoga amewataka madiwani kushirikiana na uongozi kuongeza ukusanyaji wa mapato atakayosaidia utekelezaji wa miradi.
Kubwa kabisa ni kwenye mapato. Nenda angalieni vyanzo vya mapato, vipitieni upya na vile ambavyo tumekubaliana sokoni.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.